Nunende kulikunja biti mandota kwenda tikinya tikinya biti mandota jiwe. Mtapata shida vijana, mtapata shida vijana.
Yaani wanaume wenzio wanaongea kwa vitendo. Pesa unayo baba, kinachokushinda kitu gani? Wewe si utoa hela. Nakupenda na mdomo hainogi, fanya vitendo. Una haya. Kaa. Wewe mtu mzuri kama mimi unaweza kuniongelea ongelea tu kwa mdomo tu, maneno hayatoshi baba. Fanya vitendo, fanya vitendo, fanya vitendo, changamka.
Kwa hiyo wewe unahitaji pesa zangu kinguvu, sio?
Kinguvu tena. Kinguvu kivipi?
Kwa maana wewe unahitaji mimi nikupe pesa bila kufanyia kazi. Hivi unadhani nitakupa tu kirahisi rahisi? Akili na brain, I have more brain. Kwa hiyo hela yangu haiendi bure, cause najua jinsi ninavyoisafa. Sasa wewe unahitaji hela bila mimi kunipa chochote. Nipe na mimi nakupa pesa.
Ah. Kwa hiyo ulidhani nini nakubembeleza? Eti kwa sababu unaacha ndo nijishushe?
Issue ni kwamba nimepiga matofali, sawa, nimeumia kwenye zege ndio nikapata hii pesa, na muda mwingine na college, akili, education. Kwa hiyo elimu yangu pia imesababisha mimi nipate hizi pesa. Tatizo lako wewe hujui kuhandle.
Hata si unipe.
Ina maana wewe unahitaji mimi nikupe pesa and then hujanipa chochote. Give me something and I will give you money. That is point.
Kwa hiyo unanilingishia au sio?
Wewe mimi na mimi tumeshindwana, ila wewe utanitafuta.
Kama unataka kunipa hizo, nataka usiondoke. Kwa lazima.
Wewe nani?
Nilikuita, si umekuja mwenyewe? Si umekuja mwenyewe, wewe ni aibu.
Ina maana wewe unajishaurisha
Nilikuita. Shefu, unajishawisha nini? Umekuja unashikashika na hela na hela. Toa sasa hizo hela, huwezi kutoa hela. Mwenye hela baba huwa haongei sana.
wenzako wanakuwaga wanajishikashika kama hivi, wananidhania.
Hebu nenda bwana. Nenda.
Nakwambia wewe utanitafuta mimi.
Chefu.
Jana shoga yangu nilipopita pale kwa mama Chanja, nikaingia si nikakuta na lori baba. Nakwambia lori baba likaniambia ni 15,000. Wewe niache hiyo 15. Nakwambia tukaenda hapa nilipo hapa sina hamu.
Shoga yangu. Shoga yangu.
Sina hamu yani hapa.
Hata kama tunaishi maisha ya shida mwenzangu, ndio unaenda kwa 15,000.
Wanaume wamekuwa adimu mjini 15,000 hiyo.
Wana vipi?
Mbona papatu papatu kuna nini shoga yangu?
Nimekasirika na hasira.
Kulikoni huko ulipotoka? Hebu mwambie shoga.
Yaani nilikotoka huko. Yule baba kanitia hasira sana. Hivi unajua toka tumeanza kudangazia kukutana na mwanaume kama yule.
Amefanyaje?
Ana mila chungu mzima.
Jamani.
Nikampeti peti mimi. Nikambembeleza yule baba. Nimeanzia naye chini nikampandisha juu sijambulia sehemu tano.
Wewe. Jamani.
Mimi ndio kweli nimechoka na yeye hapa. Yule baba nimemnanga, nimempa vipande vyake nikasema usinizoe. Kwa sababu nimembembeleza sana. Haya ile senti tano ananiambia nikupe hela yako, hela yangu mimi wewe umenipa nini? Nipe nikupe. Nikamwambia sasa si ndio unipe kwanza ili ndio tuende tukamalizane.
Sasa sikiliza shoga yangu. Afadhali wewe umempata mwenye mihela, japo hujaipata lakini utakuja kuipata. Shoga yangu hapa ameenda kukutana sijui na libwana gani huko. Hapo alipo ipo hoi kuna daftari kutwa anajipulizia hapa. Anamuonea huruma kwa 15,000.
Shoga siku hizi yani hiyo 15,000 nimeiyenyekea jana. Nakwambia hapa kiuno hakina ushirikiano na miguu, lakini hapa huku yani mkingozi huo ulikuwa mguu wa mtoto.
Wamekushughulikia.
Hapo shoga yangu mimi hapa nina jambo.
Jambo gani tena?
Kuhusu hilo danga usiliache hivi hivi shoga. Ili buzi umchune hela. Twende kwa mganga.
Hapo hapo. Kuna mganga namjua shoga yangu, anaitwa Mtogoto. Yupo huko. Mganga yupo vizuri.
Bora tuondoke kabisa. Wewe sisi tunakuonaga mpole kumbe una jambo zito.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa leo.
Halo. Halo.
Basi kama ndio hivyo ndugu zangu mimi twende shoga zangu. Maisha ni magumu haya.
Haya, inuka twende, inuka twende, tunaenda saa hizi.
Tuondoke kabisa.
Twendeni.
Nanje nunende kulikunja biti mandota kwenda tikinya tikinya biti mandota jiwe. Mtapata shida vijana, mtapata shida vijana. Nanje nunende kulikunja biti mandota kwenda tikinya tikinya biti mandota jiwe. Mtapata shida vijana, mtapata shida vijana.
Tuongee chochote. Jua shida zako. Umempata mwanaume ukaonana naye, ana pesa. Ni sawa?
Ndio.
Najua ni sawa. Na wewe una shida na zile pesa. Chonde. Chonde. Ukifanikisha jambo lako, uje ulete kisangulo. Kisangulo unakijua? Pesa ndo ulete.
Kwa hiyo mganga hii sasa
Hiyo dawa bure umemkumbusha. Uisukutue bila kugusa meno. Meno yasiguse.
Futa masharti shoga yangu.
Na ukikosea masharti. Aje nune de kulikunja bidi mandota, kwenda tikinya tikinya bidi mandota jiwe. Mtapata shida vijana. Mtapata shida vijana. Tatizo mmenyonya sana kwenye maziwa mama yenu. Wewe hujatongozwa mwaka wa 3.
Kweli mganga, kweli.
Inarudi. Shaifu. Ukitoka hapa msururu.
Yaani tena bora msaidie huyu mganga, tunafanya kazi ya kumlisha huyu wenzetu, tutafute hela tuumie ndo wale. Huyu anapata shida huyu.
Mambo.
Safi.
Poa.
Niko poa, sijui wewe.
Safi. Nimekuona marafiki zako nakutafuta pale, nikasema nikusubiria hapa chini kidogo. Tuongee.
Sasa.
Mimi naitwa Lucas, sijui unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Kurusumu.
Kurusumu. Ah, okay. Sasa Kurusumu? Ni bana. Nasema kweli mpenzi wa Mungu.
Sawa.
Ni bana.
Yaani sijakuelewa. Nifafanulie vizuri. Unanipenda vipi?
Yaani nakujaribu kuona mtoto mzuri kama wewe mweupe. Alafu na mimi rangi yangu hivyo kwa mweusi unaniona hivi?
Nakuona.
Nikiwa na wewe mambo yanakuwa fresh. Au si? Kweli?
Kwa kweli tunaendana.
Sasa sikia hapa unajua watu wanapita pita hapa. Sije tukawa kama wanatongozana sijui. Sasa sikia. Mimi nikupe namba yangu hapa afu au niandikia kwako. Nitakucheki.
Ah, sawa.
Niandikie namba yako nitakucheki.
Sawa.
Ah, ndio inaisha 18 mwisho. Sasa mimi nitakupigia kabla hujafika nyumbani hivi. Mimi nitakupa kidone. Nitakutumia hata 20,000.
Basi sawa, hamna shida. Yaani mimi hapa kazi yangu kushikilia simu na naangalia muamala tu unavyotema utatuma saa ngapi.
Na nitakupigia baadaye tuonane.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa.
Dada samahani, nimeamua kukusimamisha kidogo. Nilikuwa naona unapita spidi. Hapo pia unajua nimekuonea wapi?
Wapi?
Kuna kasenta fulani tumepita hivi. Unajua mnanunua nini bana wale mashoga zako wawili wale?
Ah, nilikuwa nimeenda kununua maji.
Ah, unakunywa maji wewe? Kwa nini unywe maji mtoto mzuri kama wewe? Unaanzaje kunywa maji?
Sasa unatakiwa kunywa nini?
Unachopiga kitu kama wine hivi, dompo, kitu kama Redis, kitu kama kuna vile vichupa vidogo vile vinalingana na wewe, unavijua? Vitu visavana hivyo. Dada, mimi naitwa Star wa Buza. Star wa Buza, ukifika Buza pale kwa Mparange, ulizia Star wa Buza. Nafahamika wewe. Kabisa pilipili.
Okay, hilo jina sio ngeni kwangu. Nalisikia sikia sana. Kumbe ndio wewe.
Amuia, ndo mimi hapa. Sasa
Jamani. Nimekutana na wewe live leo.
Ni hatari. Star mimi. Na nina hela.
Jamani.
Nina hela ndio maana hapa nimekaa. Kuna mshikaji mmoja alikuwa anamsubiria. Anafanya biashara kuuza miguu ya kuku. Anaitwa Mnyaturoji.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimemletea tenda, maana pale Buza watoto wa kike wengi wanapenda kula miguu ya kuku. Achukua peleke tenda. Kwa tuna hela sana. Sasa sikia. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Dada, nimetokea kufungua moyo ghafla.
Umefungua moyo?
Eh.
Ni wazi nimekupenda.
Umefunguaje huo moyo?
Andika namba yangu ya simu. Andika namba yangu ya simu, chukua simu. Andika namba yangu ya simu, sijui ukapoteza na niliandika.
Bila kuchelewa. Kweli.
Unatumia tambo kubwa sana. Andika 06 29 650 989. Muda wowote, iwe asubuhi, mchana, jioni, saa 10, muda wowote, hata ukiwa chooni wewe piga simu napokea. Kila kona naenda nayo. Alafu kingine nikirudi hivi nikimpeleka mshikaji kwenye miguu ya kuku na kutumia 50,000.
Jamani, wow.
Shika hii 600. Pitia tu big bomb hapo kuta na mungunya mdomo usichatuke.
Asante.
Basi sawa.
Mimi naenda.
Haya.
Haya.
Yeah. Cheupe.
Shoga yangu. Ile chongo betu rudi nyuma. Yule mganga kweli kweli yule.
Mimi mwenyewe hata siamini bado siamini.
Mimi maana nikilikamata lile buzi ile nikalikamata mama kanyoka hivi. Tuna mageto kwa geto moja hapa.
Yaani nakwambiaje? Yaani akisha kurekebishia yule bwana akaanza kukonga. Yaani na mimi kila siku itakuwa ni pale pale, kila siku itakuwa pale.
Tutashinda hapo shoga yangu. Hivi unaye jamani yuko wapi?
Tuchangamkie fursa. Huyu naye sijui yupo wapi. Maana tangu muda ule wote.
Usemwi. Hey, unaonyesha marefu shoga yangu.
Nini tena? Mko mnanisema kwa wema kwa ubaya?
Na wewe naye mbona kama shari?
Kwa mema jamani.
Maana mchelewagi nyie.
Kwanza mbona umekuja na nuru? Kulikoni?
Mwanzo sijui nimeogea bahari.
We.
Nimeogea kitu gani?
Aha.
Mambo ya mtogocho.
Usiniambie.
Yaani nina furaha. Nina furaha sana.
Shoga yangu watu tuambie bwana unatuchelewesha.
Mambo ya mtogocho hayo.
Sasa ngoja niwape utamu. Muda ule tumeachana pale. Naambia sijui naenda kununua maji, sijui naenda kufanya nini. Niliwadanganya. Kuna kibuzi kilikuwa nyuma kule.
We.
Kikanifungulia Pepsi.
Ishara mama saini tu. Unaelewa. Hello.
Mtoto wa kike nikageuka nikasimama. Anasema hivi.
Saini tu. Shoga yangu.
Akaniambia I love you, I love you too.
We, umeogea bali shoga yangu.
Akachukua namba yangu ya simu tutawasiliana baby. Akamwambia haya asante.
Umefufuka shoga yangu, ulizikwa. Shoga ulizikwa umefufuka. Ongea.
Tumeagana pale. Nimetembea kidogo, yani sekunde, dakika bado. Nikafunguliwa Coca-Cola tena.
Mwingine
Yule mganga wa kweli.
Hey.
Yule mganga wa kweli.
kiboko
Dada. Nikaambiwa tena I love you. Nikamwambia I love you. I love you 3. Yeye usimwambia I love you 2. Huyu nikamwambia I love you 3.
La umbea ukae shoga yangu.
Habari ndio hiyo.
Yaani kama
Kwa hiyo hapa nasubiri muamala tu. Ngoja nikae chini.
Shoga yangu la umbea ukae. Shoga yangu sasa.
Tuambie sasa hapo umepata shilingi ngapi?
Yote 9. Kumi umekuja na shilingi ngapi?
Shoga yangu. Nimeambia nitatumia kwenye simu, ndio maana nimewambia ngoja nikae nisubiri muamala.
Umepigwa kichwa. Umepigwa kichwa kama kichwa kiwili shoga yangu.
Mimi hapa nasubiria muamala. Kwa hapa kilichobakia tusubiri jibu kamili kutoka kwa Mtogota.
Sasa mganga, mimi nimerudi hapa. Shida yangu ile ile. Yule mtu sasa hivi ndo kanyamaza kimya kabisa. Hata apigi simu.
Ana salio. Ana salio.
Sasa kama ndio hivyo mganga, si ndio yule mtu wangu nilikwambia ana mihela. Ana hata mia vipi tena?
Ngoja nipigie.
Sasa wewe simu unayo? Namba unayo?
Nikihitaji namba yake muda wote naipata.
Kwa namba yake unayo?
Itatoka kichwani. Halo! Na kuamuru hapo ulipo njoo mara moja bila kusikia kitu chochote cha mtu anakuzungumzia wala kukusimamisha. Sasa hivi. Sasa atakapofika jini moja tu.
Moja
Chukua mzigo wako unaondoka nao. Sitaki lawama.
Sawa ile baba.
Karibu.
Jamani, Si bwanangu huyu. Wewe umefuata nini hapa?
Wewe na wewe umefuata nini hapa eh?
Kwani vipi? Kwani nyinyi mnajuana?
Bwanangu huyu.
Bwanako? Wewe acha utana wewe, usidanie mabwana wenzio.
Wewe umefuata nini hapa?
Sasa wewe mganga ninayemtegemea mimi na wewe unanizurura, unazunguka nyuma, si ndio?
Sekela.
Bebe mimi.
Niwe.